Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Mendrad Lutengano Kigola, mbunge wa Mufindi Kusini, sasa aulize swali lake.
Mradi wa maji katika kata ya Mtwango umechukua muda mrefu bila kukamilika na wananchi wanaendelea kupata shida ya maji. Ni lini mradi huu utakamilika na kukabidhiwa kwa wananchi? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na Naibu Waziri Selemani Jafo ataendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mendrad Lutengano Kigola, mbunge wa Mufindi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi wa maji katika kata ya Mtwango ulianza rasmi mwezi Juni 2015. Mradi huu katika bajeti ya mwaka 2015-2016 ulitengewa shilingi milioni 488.8 ambapo utekelezaji wa mradi huo umefikia asilimia 60. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukamilisha mradi huo katika bajeti ya mwaka 2016-2017 halmashauri ya wilaya ya Mufindi imetengewa shilingi milioni 643.5 kwa ajili ya kazi zilizobaki ili mradi huo uanze kutoa huduma ya maji kwa wananchi.
Mheshimiwa Mwambalaswa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru sana serikali kwa kutenga shilingi milioni 643 kwa ajili ya kukamilisha mradi huo. Asante sana.
Nadhani hilo alikuwa swali. Mheshimiwa Anna Lupembe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa kata ya Litapunga, halmashauri ya Nsimbo, vijiji vingi havina maji. Je, ni lini serikali itapeleka miradi kata ya Litapunga ili wakina mama wale waweze kupata unafuu wa maisha?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anna Lupembe kama ifuatavyo. Katika kata ya jimbo la Msimbo, manake jimbo liko pana, najua na vijiji viko vingi, na katika bajeti zetu za TAMISEMI tulielezea baadhi ya miradi ya maji, lakini wenzetu wa wilaya na Wizara ya Maji wameelezea mipango yao katika ujenzi wa maji, na ni kwamba tulikuwa na programu ya maji ya awamu ya kwanza, tunaingia katika programu ya maji ya awamu ya pili. Katika programu ya maji ya awamu ya kwanza kuna maeneo mengine maji tulikosa, visima vilichimbwa lakini maji hayakupatikana. Katika programu ya pili tunaenda mbali zaidi, manake maeneo ambayo yalikosa maji hayawezi kupata maji, maeneo yalikuwa hayana maji manake hayana miradi ile ya maji, manake lazima kujielekeza kuweka miradi ya maji. Na lengo kubwa ni nini? Tulichokipanga katika kipindi hichi, lengo kubwa tulikuwa na ile principle yetu ni kwamba lazima tumuondoe mama ndoo kichwani. Na mimi nikijua kwamba Msimbo ina changamoto kubwa sana kama ilivyokuwa Korogwe, kama ilivyokuwa Kisarawe, kama ilivyokuwa Bahi, kama ilivyokuwa maeneo mengine yote. Jukumu letu kubwa ni kwamba sasa tutafanya analysis jinsi gani tutafanya maeneo uliyoyazungumza. Tutaangalia kwa pamoja kwamba kuna miradi gani ambayo imetengwa kwa sasa hivi, lakini ni jinsi gani tutafanya tuwafikie maeneo ya watu mbalimbali. Kwa sababu lengo letu kubwa ni kwamba kumuondoa mama ndoo kichwani, kutumia fursa mbalimbali. Kama visima vilikuwa vinachimbwa, vilikuwa vipatikana, basi tuangalie alternative way kama kutumia malambo au kutumia chanzo kile cha karibu. Kwa hiyo ni kwa akidi Mheshimiwa mbunge ni kwamba na bahati nzuri ninafanya ushirikiano mzuri na Mheshimiwa mbunge wa jimbo pale, na yeye tulikuwa na kikao mpaka hata kesho tulipanga kuweza kuonana katika mambo mengine ya ukusanyaji wa mapato, lakini hayo ni miongoni mwa mambo ambayo mengine tutaenda kuyaangalia. Lengo kubwa ni kwamba kuwapatia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maji. Kwa hiyo tumelichukua swali lako kuenda kulifanyia kazi.
Mheshimiwa Lubeleje.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali moja la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa Naibu Waziri umeshatembelea wilaya ya Mpwapwa, na wilaya ya Mpwapwa kuna vijiji ambavyo vina matatizo makubwa sana ya maji. Kwa mfano kijiji cha Chibochangula, Lupeta, Bumila, Makutupa, Nana, Simai, Salaza, Iyoma, Ngalamilo, Chamanda na Majami. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, utatembelea maeneo hayo ili uone shida ya maji wanavyopata wananchi wa jimbo la Mpwapwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lubeleje kama ifuatavyo, mbunge wa Mpwapwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba nimshukuru mbunge huyu. Tulifanya ziara pamoja pale katika sekondari yetu ya Mpwapwa, tukabaini wanafunzi wanashindwa hata kufanya mitihani vizuri kwa sababu maji hayapati. Reason behind, kuna connection ya maji ya milioni 4 tu. Tumeshirikiana naye kwa pamoja. Juzi hapa nimekwenda sasa vijana wa sekondari ya Mpwapwa wanapata maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Lubeleje, nakushukuru kwa uongozi wako mzuri. Mradi ule umekamilika. Kisa mama na hilo kweli. Ukiangalia katika jimbo lake lile, jimbo ni pana. Jimbo lile sasa hivi na jimbo la Kibakwe yote linafanya halmashauri ya Mpwapwa. Na nilipotembelea nikwambia nikuhakikishie Mheshimiwa Lubeleje, nilifika mpaka katika kijiji cha Makutupa. Pale hata ukitokea msiba pale kupata maji, manake wananchi wanaenda kuyapata maji mbali zaidi. Lakini jimbo lako Mheshimiwa Lubeleje ni kwamba ukiliangalia jiografia yake lina tatizo kubwa sana. Lakini hata nikapita maeneo mengine yetu ya Chamkoroma kule, watu msitu wamekata wote, manake hata vyanzo vya maji vya mtiririko manake vimepotea. Sasa kama nini tutafanya? Ulichoniomba nitembelee kule, lakini nakwambia nimeshatembelea in advance mpaka maeneo mpaka ya Tambi kule ndani kule nikavuka na ule mto. Tutaendelea kufanya hivyo tena. Lengo kubwa ni nini? Kubaini hizo changamoto kwa pamoja, tujadili kwa pamoja, tuondoe matatizo ya wananchi wetu.
Mheshimiwa Mgimwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, tatizo ambalo lipo katika jimbo la Mendrad Lutengano ni sawasawa na tatizo ambalo liko katika jimbo langu la Kalenga. Ningeomba kujua miradi ya maji ya Weru, Itengulinyi, Supilo itakamilika lini, kwa sababu wakandarasi wamekuwa wakipiga makelele na kudai pesa zao za malipo. Ningependa kujua kutoka kwa Mheshimiwa Waziri ni lini sasa wakandarasi hawa watalipwa ili kwamba miradi iweze kuendelea na wananchi wangu waweze kupata maji. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mgimwa kama ifuatavyo. Ni kweli kuna miradi ya maji mingi sana ilisimama. Wakandarasi walidemobilize mitambo kutoka maeneo ya maji katika maeneo ya miradi. Na sababu kubwa ilifanya kwamba flow ya fedha wakandarasi walifanya kazi walikuwa hawajalipwa. Certificate zilienda wizarani lakini watu walikuwa hawajalipwa. Jukumu letu kubwa lililofanya ni kwamba ni kuhakikisha kwamba pesa zinakusanywa kama nilivyosema awali. Hivi sasa nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge ni kwamba wakandarasi wote karibuni sasa hivi kila halmashauri pesa sasa zimeshapelekwa ili mradi wakandarasi warudi kuweza kurudi site. Juzi nilikuwa na naibu waziri wa maji hapa tukifanya mjadala katika hayo. Imeonekana sasa hivi sasa hali imeenda vizuri zaidi. Kama tutafanya analysis kama huko Makete kama watu hawajaanza kurudi site, lakini ni kwamba kweli wakandarasi walitoa mitambo mwanzo, lakini fedha sasa hivi baada ya makusanyo mazuri tumeshapeleka site huko ili mradi wakandarasi waliko kazi iweze kuendelea. Tutaangalia kama huku katika jimbo lako kama kuna matatizo kidogo bado yapo, tutaangalia jinsi gani tutayafanya kuyatatua kwa pamoja. Lakini sambamba na hili niweze kuzungumzia hata pale na hii kwa ndugu yangu wa Mufindi pale, ndugu yangu Chumi. Kulikuwa na swala la mapampu pale, tumefanya harakati hivi sasa ile pampu inafungwa baada ya kupata uhakiki wa kutosha. Lengo letu ni kwamba miradi yote ikamilike na wananchi waweze kupata maji.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI kuhusu jimbo la Kalenga, tayari nimeshaongea na Mheshimiwa mbunge na tumeangalia vitabu, tumeshapeleka milioni 365 na nikawa nimemwomba mheshimiwa amfahamishe mkurugenzi kwamba kama kuna certificate zozote walizonazo mezani watuletee ili tuweze kukamilisha malipo, wakandarasi waendelee na kazi.